Sauti nzuri sana na uimbaji wa hali ya juu sana kutoka kwa Harry Kimani. Wimbo unaitwa Haya kutoka kwake, na huu ndio umefungua The Classic siku ya leo bwana, ambayo ni very special, au sio? Ni siku maalum sana. Wimbo huu unaweza kuwa ni wimbo maarufu zaidi kutoka kwake na uliweza kuvuka mipaka ya nchi za Afrika ya Mashariki. Harry Kimani ametokea nchini Kenya ambako alizaliwa na kukulia na alianza kupenda muziki tangu akiwa katika shule za awali kabisa. Mnamo mwaka 1999 Harry aliachana na masomo ili kutimiza ndoto zake za muziki, na hapo safari yake ikaanza rasmi. Mnamo mwaka 2000 alikutana na mtayarishaji Maurice Onyando wa Next Level Productions ambayo walifanya wimbo wa kwanza alioimba tangu akiwa utotoni wa African Woman, na akafanikiwa kumaliza albamu ya kwanza iliyoenda kwa jina hilo hilo la African Woman, lakini haikufanikiwa kutoka wakati huo. Harry Kimani alifanya albamu ya pili kwa jina jingine, lakini hiyo ilikuwa ni kabla ya kuachiwa kwa ile ya kwanza. Hiyo iliitwa Unborn, na baadaye pia akafululiza ya tatu ambayo ilikuwa inaitwa Tuishi Minawe. Harry Kimani alikuwa ni mshindi wa tuzo ya Kisima Award ya mwaka 2005 ikiwa ni video bora ya muziki na wimbo bora kabisa wa mwaka. Karibu kwenye The Classic ya leo. Mimi ni Jabir Saleh na nitakuwa hapa na ndugu yangu Rashid Begani na RDJ Blackie atakuwa yuko nasi kwa ajili ya kuamsha vizuri kabisa. Mgeni wetu leo atakuwa ni Bwana Nyoshi El Saadat. Bila shaka hiyo Back in the Days ilikuwa ni moja kati ya vibwagizo maarufu zaidi kutoka kwa FM Academia, ambapo katika sehemu kubwa maisha ya Nyoshi El Saadat bwana ilikuwa ni kuitumikia bendi hii ambayo ni moja kati ya bendi bora za muda wote Tanzania. Nitakuwa sijakosea Nyoshi?
Hujakosea, ile enzi.
Sijakosea.
Ile enzi kabisa ilikuwa bendi ya enzi. Nikasema kuanzia mwaka 99 mpaka nilipoacha mwaka 2017 ilikuwa bora sana.
Of course, yeah.
Yeah.
Yes. Kama katika maisha yako hasa ya kisanaa umetumia muda mrefu sana pale FM Academia.
Yani nimetumia kwa sababu njo nilianzimake, nilianza hapo hapo, tuseme ni bendi tule kwa wakati naweza kusema nalianza Bogos. Wakati nimeanza Bogos kutoka Kenya tukakuja hapa, njo kakuja kutumia kufatana na mwenye mumiliki alituchugua, akasema na kampuni ya FM Music Bank. Unasikia, akasema kwa hiyo kusema kutumia vibali viwili kwenye kampuni yake haitawezekana, atumie Bogos Muzika tena atumie tena FM. Unaona, akasema kwa vitu tofauti. Ndio akasema kwa kuwa niko na mkataba na nyinyi tutumie kwa jina ya FM, baada miaka miwili mtarudilia jina yenu ya nini, ya Bogos Muzika.
Okay.
Kwa hiyo tukatumia FM Muzika International.
Okay.
Baada ya FM Muzika International ikakuja FM Muzika Academia. Uko nasikia?
Yeah.
Baada ikakuja FM Academia The Dream Team. Baada ikakuja FM Academia wazee wa mjini.
Ndio.
Baada ikakuja FM Academia wazee wa Ngwasuma. Ni ile tu moja. Tuliendelea kuongeza tu manjonjo ya
Okay.
ya majina kupachika.
Sawa. Hapo hapo nimekuelewa vizuri. Kwanza Rashid bwana, si unajuaga tunafanyaje? Leo timu iko leo vitu vile pale vimepungua laki 10 na wewe tu, si ndio?
Yeah, kwa niaba
Lakini kwa niaba bwana, manake bwana tumekukaribisha hapa kwa ajili ya hii ni The Classic kwa ajili ya kukupa heshima yako kwa yale ambayo unakuwa umeyafanya.
Safi sana.
Kwa hiyo tukifika hapa, jambo la kwanza kabisa tunaungana kwa pamoja na tunafanyaje?
Piga makofi.
Tunampigia makofi bwana. Yaani ni kuonyesha heshima kwa kile ambacho umekifanya.
Yeah. Yeah.
Na kwa sababu umeitumikia uwanja wa burudani huu hapa nyumbani bwana kwa zaidi ya miaka 25, kwa hakika umeweza sio tu kuburudisha lakini pia kushawishi ama kufanya wengine pia wapende, umeinspire walio wengi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tumekualika hapa. Sasa tunataka tupate zile details zile zote za Nyoshi ili kijana ambaye sasa hivi tuna ma-Gen Z wanaitwa, eh?
Nashukuru sana.
Gen Z wasio tu wanamuona tu, yani wanasema ah, huyu jamaa kitambo nani, lakini wao wanajua kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunavikosa ni kuzitunza zile heshima, ili kusudi vizazi vinavyokuja wajue tu kwamba upande huu alikuwepo huyu na upande huu, bila kuangalia ilikuwa ni genre gani ya mziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa Nyoshi, hapa ulitupa namna ambavyo ulikuja na ukaweza kuingia kwenye hii FM Academia na mpaka zikawa zinabadilika.
Yeah.
Mimi nataka uniambie kabla ya yote kulikuwa kuna ile inaitwa MK Sound, eh?
Yeah. Yeah.
MK Sound, eh? Ya kwanza hiyo, si ndio?
Yeah.
Before ya hapo, yani Nyoshi hasa utaalamu wa muziki mpaka kupatikana lile hitaji, watu wakakutoa ulikotoka, wakasema bwana, huyu jamaa tumlete hapa Dar es Salaam Tanzania, kwa sababu kipaji chake ni cha hali ya juu sana. Nataka hiyo story tusimulie, na hichi kipaji kilianzia wapi hasa?
Mbo, naweza kusema kwanza mimi kipaji kenyewe nimezaliwa nayo kweli, hakuna mtu alinifundisha.
Yes.
Sikufundishwa na mtu wowote, ilikuwa tu hobi yangu inatoka kimuziki tu wakati niko nakuwa. Lakini mimi nakumbuka ile enzi kwanza nilikuwa mtoto wakati nilikuwa nasoma shuleni, tulikuwa na hii matimu hizi nani, kulikuwa na bendi ya kina Dr. Ongala.
Ya Remmy Ongala hiyo.
Remmy Ongala, bendi yao sio Super Matimila, ilikuwa inaitwa kule Bukavu, Kongo, ilikuwa inaitwa Grand Mike Jazz.
Super Matimila hiyo inaitwa, au sio? Ilikuwa nyingine ya awali. Ah, okay, huko. Ah, okay.
Ile Grand Mike Jazz ilikuwa bendi ya mjomba yangu.
Aha.
Okay.
Mjomba wangu atoka fungua kwenye nini, akina amekuwa marehemu, amekufa nini kizani ni miaka 5 ama 6 hivi amekufa Amerika.
Ah, pole sana.
Kwa hiyo yejo alianzisha ile bendi ilikuwa inaitwa Mike Jazz. Kwa ile Mike Jazz watu na kina Remmy Ongala, wanamuziki wengi, na katika ile Mike Jazz ilikuwa pia na kaka yangu producer mwenye alimpromote Koffi miaka 5 kuanzia miaka 80 mpaka miaka 85.
Eh bwana.
Hata siku Koffi akakuja muulize Chika Chika ni nani, Lusangi Fataki Chika Chika. Mwenye alikutanisha Luambo na Tabu Ley wakaimba nyimbo Lisanga ya bamana ya alta, ile ni mwene nazo kimolangie nikizonesha sikizo manyimbo hiyo ule jo kaka yangu.
Okay. Yes.
Ndio alikuwa pia promoter ile nani ya ile bendi ya kina Dr. Ongala. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya, mimi nikitoka pale shuleni narudi kwenye maki, walikuwa na mkataba kwenye hoteli yetu Canadian Hotel ya baba yangu, walikuwa na mkataba pale, njo walikuwa nafanya.
Okay. Okay.
Mimi katoka shuleni, unami nimesoma shuleni sana na wazungu, unaelewa, maana ilikuwa inaitwa Ecole Belge. Ile ilikuwa kabisa unasoma na wazungu, lakini mimi tulikuwa weusi wanne
Kwenye hiyo shule.
Ah.
ile shule, weusi tu wanne, inabidi mwe familia kujiweza uweze pale ovyo ovyo, uko naelewa.
Okay.
Kwa hiyo hapana kidogo, hapana ile ukasema kidogo ni kama unanishusha, ilikuwa sana.
Kwa mshua kidogo mambo yalikuwepo.
Ilikuwa vizuri.
Mzigo ulikuwepo.
Sana.
Okay, sawa.
Sana. Unaona tu unasoma na wazungu kama waine tu, weusi waine.
Wanne.
Na nikakumbuka ile weusi waine tulikuwa na watoto wa gavana alikuwa pale na wengine watoto wenye familia pia ilikuwa inajiweza kidogo. Tulikuwa waine ama watano hivi kama niko na memory yangu sijakosea. Maana tulikuwa tunafundishwa na wazungu, lakini unaona shule nzima na hivi ni wazungu tu.
Okay.
Ndio nilikuwa nafanya, nikatoka pale wakakuja kunichukua na gari kabla kwenda nyumbani, nilikuwa napitia wananipitisha hoteli pale. Kwa sababu si vyumba vilikuwa, tafika pale na maliza kula na lala, wanafanya kama mazoezi pale kina Dr. Ongala.
Okay.
Kisha kufika kama muda fulani kama 9 hivi ama masaa 10 hivi, wananichukua sasa naenda nyumbani. Maana siku wake lazima nikaenda nyumbani pale nyene nikasome.
Okay.
Yeah, tuition. Yeah. Kwa hiyo nalikuwa tu unaweza kusikia muziki zinalialia pale, unaweza kukuja Jumapili weko na mashow Jumamosi pale, watu wanajali, ilikuwa maarufu sana pale. Sasa wakati niko nakuwa iko tu inakuja mambo ya muziki tu, uko na kwa kuangalia sasa ile muziki ndio mimi nimeifuata.
Okay.
Inaniingia tu kichwani muziki muziki vile hivi, kafika wakati tunaanza kufahamu kina Papa Wemba, kina nani.
Mtaalamu huyo.
Mimi naanza kuimba kumuiga Papa Wemba kuimba nini hivi na hivi paka kakuja na kuja kukua hivi ikakuwa mimi nilikuwa napiga wakati mwingine drama, wakati mwingine gitaa. Sasa kulikuwa mwanamuziki
Ah, ulijifunza vyombo hapo hapo.
lakini kulikuwa mwanamuziki mwingine alikuwa anakuja kwetu namfundisha gita. Wakati kufundisha gita sime nasoma uko unaona sasa, kumbe alikuwa kutengeneza bendi yao karibu kama mwaka mmoja hivi, akakuja akanifuata, Nyoshi, tunishatengeneza bendi vipi?
Unaweza kuja? Nani mpiga gita? Mimi napiga gita. Akasema wewe si nilikuwa nakufundisha gita, utapiga vipi? Kwa hiyo ikabidi nikamwambia wewe nenda nyumbani kwenu yana gita pale, kwa kuingia kwetu pale sio mchezo. Labda leo nifungue geti nimurushe apande ama ukuta kwa kufichwa ile ingie na gita onekana. Maana ni nyumba ya ghorofa. Kwa hiyo ikabidi ni akakuja na gita akakamata, alishimama ini kwa sasa uko nasikia kuna nitanita pale kwa kufichama ili wasimuone, hata walinzi wasimuone.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi mimi nilipofungua dirisha viko kwa gorofa nikamuona. Ikabidi sasa nishuke nitoke niende naye mbali. Akaanza kunipigia. Wakati akanipigia na kaimba alikuwa nikanipenda. Akasema njoo mazoezini, kwa sasa kesho takuja. Na ndio safari ilianza pale. Na isitoshe ilionekana kweli kama mimi nina nyota.
Okay.
Kwa sababu ile bendi ilianza kwa napiga show, au kwa napiga, wakati mimi naliingia nikaleta ile changamoto ingine. Mpaka huku na gisi nilikuwa najulikana sana, nasoma mayo, unaona tunasoma shule hivi na hivi. Kwa hiyo ikabidi sasa nianze kutembea kuni. Sasa kulikuwa bendi moja ya serikali inapigaka pembeni ya hoteli yetu pale, wanafaka mazoezi, ni tuseme ni bendi ya ma CCM. CCM hapo kule MPR enzi ya Mobutu.
Yeah.
Walikuwa na vyombo mpya. Sasa mavyetu wengine wanafanyaka mazoezi pale. Sasa ikabidi kama tukatoka shuleni na mimi nachukua na muziki wangu tuende tukafanya mazoezi na ile vyombo.
Okay.
Sasa tukakuwa tunafika kule, ule boss wa akaniona sema bana Nyoshi ni mtu mwenye ko tunasemaga courage, courage tunasema ni mtu mwenye ana changamoto sana. Unaona nyinyi mko na vyombo lakini pake nafika saa 9 mjafika saa 10. Lakini Nyoshi kwa anakuja katoka shuleni hapa saa 7 saa 8 analetwa na muziki wake anakuja kufanya mazoezi pale. Na kweli ikatoka pale alikuwa ananipatia mimi nafanya mazoezi, wale mavio wakakuja kafika kama saa 11 wanapanda sakakia kutokea wakapiga show.
Ulikuwa na discipline kubwa maana.
Na mimi nakuwa naomba mkapiga show mtuchukue na sisi kama tunafungua pazia yenu. Wakati tunafungua pazia kwa sasa tulikuwa vijana, kaanza kuonekana kama sisi tena tuko zaidi ya mavie. Mavie wa strong, weka vizuri muziki mzuri, akisa tukaingia pale ile mambo sasa kina Papa Wemba hicho unaelewa, wanatuona tuko zaidi sana. Na ndio safari yangu ikaanza pale ya muziki, tukaweka jina, ikabidi sasa tukaanza kupiga mashow, tunapata hela, tukaanza kuchukua watoto wa magavana ya wakuu wa mikoa, wengine wakakuwa nani, wakakuwa kama marais wetu.
Bana.
Si tunasoma wote shule pamoja. Ikafika pia nani
Kama au mnawachukua kama wadhamini.
Jo akakuwa anatusaidia na mtoto pia wa nani, babake alikuwa baada ya Mobutu Sese Seko Kitiba Bide Ramazani. Jo alikuwa kama makamu wa rais pale.
Okay.
Na mtoto wake naye akaingia, watoto pia matajiri, ikakuja kama ni wengi. Unaona maki wengi silikuwa bendi watoto wa Mobutu, mawaziri manani, na sisi kakwa vile.
Okay.
Jo kakuja maarufu sana, watu wakaipenda hivi na hivi.
Ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina gani lile?
Skiva la Muzika.
Skiva, yeah.
Skiva la Muzika. Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi sasa ikakuja competition ya mabendi. Wakati ya competition ya mabendi sikutoka bendi bora, lakini nikatoka kama mwanamuziki bora.
Kila bendi haikuwa sio maarufu sana.
Unaona? Ilikuwa maarufu na watu walitegemea kama sisi, kumbe vijana walijipanga sana.
Okay.
Kulikuwa bendi nyingi zilikuwa pale na wale walikuwa kwenye jaji walikuwa wanaona. Sasa sisi tulikuja tunasema watu sisi tulikuwa maarufu pale, lakini kulikuwa mabendi zingine zilizaliwa zaliwa. Lakini tulipiga wote vizuri, lakini kuonekana kama na zingine zilipiga vizuri labda zaidi yetu. Sasa ya kuonekana ile sisi ile movement tulikuwa na mashabiki wengi, unajua ni bendi inajulikana sana na mimi mwenyewe nilikuwa star pale. Kwa hiyo hatukupata chance ya kutoka bendi bora uko na, lakini mimi nikatoka mwanamuziki bora.
Ila wewe ukakalisha.
Nikakaza kwanza mwanamuziki bora. Wakati natoka mwanamuziki bora, ikabidi sasa jamaa moja alitoka ni Kongo tu.
Yeah. Yeah.
Alikuja Tanzania katumwa sasa na Baraka Musirwa, mimi nataka tu bendi ya Wakongo. Wakati alipokuja, maana alikuja na hapana President Willy kwa Amerika.
Huyo nani huyo? King Dodo huyo? Dodo.
Yeye alikuja na bendi moja Langa Langa hapa.
Ah, okay.
Sasa walimuonaka alikuja kumsaidia Mbilia Bel kuimba.
Ah, okay.
Wakati alimuona Baraka Msura akamwambia mimi nataka uniletee na muziki wa Kongo tu. Maana alikuwa na MK Group.
So, samahani.
Baraka ndio ambaye alikuwa na MK.
Kakake na Baraka na Asha Baraka.
Na Asha Baraka.
Yeah.
Ambaye wakati huo ndo alikuwa na MK, sio?
Yeah, alikuwa na MK Group na MK Beat. MK Group ilikuwa kina Kasongo Pinda na MK Beat ilikuwa ya Mzee Shem Karenga.
Ndio.
Sasa ile ilikuwa na kina Maliki Mchanganyiko na kina Fan Fan na wengine. Sasa kataka bendi tu ya vijana wa Kongo Kikongo, jua kabidi sasa aje atafutwa na muziki. Wakati alipotoka alikuja na mpiga drama, akakuja naye pale, kabidi akatafuta wana wakasa, kuna mwanamuziki mmoja yule ni star na atakusaidia, anaitwa Nyoshi, na alitoka mwanamuziki bora, mwanamuziki mzuri, inabidi umchukue. Akakuja kunitafuta akanipata, ndio tukakuja paka Uvira. Uvira ikabidi aende akamchukua Eliston Angai wa Ikibina Nkoi. Ya Eliston Angai.
Eliston, mtaalamu kabisa.
Akamchukua Eliston Angai.
Diamond Music hiyo.
Yeah, akamchukua na mpiga kinanda kwa anaitwa Jean Marie, alikuwa anapiga bendi, alikuwa anapiga muziki sana international. Yeah. Akamchukua pia na mpiga besi Bakunde, akamchukua na King Dodo.
King Dodo, okay.
Akamchukua na pale ye ali, no, tulikuja Kigoma. Wakati tulikuwa Kigoma akatuacha Kigoma, yakarudi Bujumbura kwenda kuwachugua wale. Wakati aliwachugua sasa tuliingia Dar es Salaam, ndio tukakuja Dar es Salaam. Tukafikia pale Upanga. Wakati tulifika Upanga akatuchukua tukaenda Morocco Guest House. Morocco Guest House tukakaa, tukaenda sasa mazoezi, tulikamilika tukaenda mazoezi Morogoro Hotel. Kambini. Tukaenda kambini kama miezi miwili pale.
Kwa nini walienda kuwachimbia kule sasa?
Njoo twende tukajipange vizuri sana. Sema kwa tuna mawenge. Maana ilikuwa bendi tupu ya Wakongo kwa Mtanzania.
Yeah, sure.
Yeah.
So na okay, na hapo ndani niulize kitu kimoja hapo kuhusiana na kipindi kile mna yote mnakuja kwa pamoja, mlikuwa mnaimba Kiswahili, alikuwa ni Kikongo au Lingala peke yake?
Lingala. Lingala. Na ile enzi Lingala ilikuwa inapendwa sana.
Oh yeah.
Lingala tulikuwa tunaimba manyimbo zetu na nakumbuka ile enzi tulikuja tulikuwa tunapiga pia nyimbo ilikuwa inatoka nasema Kanda Bongo alikuwa maarufu sana hapo. Alikuwa anapiga in the morning. Tukapiga bing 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 pale TC cha Ngombe ama zamani Tazara. Hapa Lidazi.
Alijaza uwanja Taifa.
Ya, najua. Kwa hiyo ikabidi sasa kama tunapiga na hiyo watu wanamiminika sana.
Hatari sana.
Tulikuwa tunapiga manyimbo zetu nyingi, tulikuwa tunapiga manyimbo zetu. Mimi nakumbuka manyimbo tulikuwa tunapiga Maafrika Mokili Mobimba. Tulikuwa tunapiga Mafelicite ile yenyewe watu walikuwa wanapenda sana. Unaona Tanzania walikuwa wanapenda muziki ya Kongo ile ya watu ya zamani. Na tulikuwa tunapiga Indemoni na tukamchukua mzee mmoja alikuwa anaitwa kama nani na sau tena. Jina najua hapa, lakini alikuwa lakini alikapa sana.
Wa hapa?
Alikuwa anaimba makopi manyimbo za kizungu na macha mpele mpenzi. Kwa hiyo kama tunataka kuanza muziki, yetu alikuwa anaingia kwa anaanza muziki.
Anafungua show.
Anafungua show, anapiga ile muziki hiyo. Baada ya hapo tulikuwa Morogoro pale, tulipomaliza kambi tukakuja kufanya ufunguzi pale Kilimanjaro Hotel. Na mgeni rasmi ilikuwa Kanda Bongo Man. Ya, tukapiga pale, watu walijaa sana na jo safari ya bendi kakuja juu sana. Ilipokuja pale mzee Boziana kakuja. Wakati mzee Boziana alikuja hapa, wanamuziki wake walimkimbia Ulaya, alikuja tu na Scola Miel na Betty Bis na yeye mwenyewe. Wakati alikuja na wale watatu, ikabidi sasa sisi jo tufanye mazoezi tumsaidie. Jo tukamsaidia pia mazoezi pale, tukapiga neema show, tukafika karibu mizunguko Arusha, Morogoro.
Kwa hiyo kwenye ile ziara ulijumuika naye mle?
Dar es Salaam. Tulizunguka sisi wote pale mpaka tukaenda naye visiwa vyote vya Ufaransa huko.
Bana.
Yeah, kwanza Madagascar, Comoros, Mayotte, Seychelles, Mauritius, tukaenda Réunion, tuseme tulienda kule kote kama miezi mitatu. Tulianza naye nani Kenya, tukaenda Uganda, tukarudi tena Kenya, jo tukaenda sasa safari hiyo. Ya, tulikuwa kasa tupata mavisa kabisa za Ufaransa tu. Jo tukaenda naye kule. Tulipotoka huko naye akasema peti nyimbo bendi yenu iko vizuri sana. Kwa nini msifanye bendi yenu nyinyi wenyewe? Kwa nini mnataka tu msimamie na nyinyi mna uwezo wa kupata pesa zenu?
Aya, akawashawishi.
Na tuliporudi hapa tukamaliza tu mkataba pale vinevi, tukatoka jo tukaenda kujichimbia Kenya. Wakati tulienda Kenya tukutaka tena kutumia jina ya MK Sound. Tukatumia
Kwa sasa hapa Mzee Baraka yule mkamkimbia tuseme.
Tukumkimbia. Tulikaa kikao usiku pale Ilala, tulikuwa tunekala Ilala Bungoni pale. Ndio ilikuwa kambi yetu pale. Alikuja kabisa usiku na Hamisi Bwela.
Hamisi Bwela.
Usiku tulikaa kabisa chumbani, alikuwa anaongea sisi mpaka anatubembeleza, lakini mapassport yenyewe ule rais wetu pia alikuwa anisha kuondoka nazo huko, na kisa aliondoka nao na alituletaka huko, hatukutaka kumwangusha.
Okay.
Tukaongea tu naye vizuri, kashindikana hivi na hivi, kabidi tuondoke, tukaenda.
Kwa alivyoondoka hakuridhia.
Ya kurizia. Kwa sababu alikuja usiku kama saa 4, alitoka pale kama na masaa 9.
Na nyie
Uko nasikia, lakini ili mwenye alibaki tu ye mwenye ni Dodo, Lesave, John Mary.
Na kikao zaidi ya masaa 5.
Uko nasikia, lakini sisi wengine tulikuwa determiné, tulikuwa kabisa mwisho. Tunasema si tunena. Na jo tulipoenda huko kisha kakuja ule nani akatufata nyuma, mpiga kinanda. Akakuja jo tukafanya bendi sasa ya Bogos.
Bogus. Okay.
Yeah.
Nilikuwa nataka kufahamu kuhusiana na King Dodo La Bouche.
Yeah.
Yeye anatajwa kama alikuwa ni msaada mkubwa sana kwa wasanii ambao walikuwa wanakuja wanachipukia pale.
Mbo Dodo alikuwa msaada mkubwa kwa sisi tulipoondoka. Yes, alibaki hapa Tanzania.
Yeye hakuenda katika ile trip. Okay.
Hakwenda Tanzania. Yeye hapo alibaki hapa. Sasa kwa watu wengine walikuwa wanahitaji kutengeneza mabendi, ndio akatumia nini? King Dodo.
Yeye ndo alikuwa anaenda kama ana poach.
Ana connect scout.
Hata wakati tulikuja hapa, tulirudi hapa, kabla tujarudi Dodo alikuja Kenya. Alitufata, ilikuwa mtu mwingine ndio ilibidi atuchugue. Uko nasikia mtu mwingine ndio alikuja kuongea kabisa na sisi. Lakini ikafika kama miezi moja hivi tukuona akakuwa kimya tena. Sasa ndio kabidi sasa kupitia Dodo, wakati ule jamaa sikia kama Dodo na mipango, mtu mwingine anataka kuleta hiyo bendi ya Bogos, ndio kabidi sasa yazunguke atume watu wengine. Mtu mwingine nani Felician Muta.
Felician Muta.
Ndio akatuma sasa watu wengine wajaribu kujua manani yetu. Wakati alipojua sasa kabidi ye mwenyewe wakaambia hapa kuna bendi inaitwa Bogos, wali balasa. Hata unaona baadhi ya hii bendi ya Binankoi kina Elistone Angai ki bendi wanamuziki wengi wametoka jua ile Bogos, na ile Bogos iko vizuri zaidi ya wale. Na jua
Bogos ambayo sasa yenyewe imejikita Nairobi, sio?
Nairobi, tunajenesha sisi wenyewe tena tulikuwa vizuri sana.
Yeah, okay. Okay. Kwa hiyo kule Nairobi pia mlikuja mkapokelewa vizuri sana.
Vizuri tena sana. Vizuri, mse tulikuwa tunapiga hoteli kubwa, tulienda kufungua na Bozi Boziana, ilikuwa inaita Safari Park. Ndio tulizindua hiyo hoteli, na wakati walituonaka na nini na Bozi Boziana wale wakatuliza, nyinyi wanamuziki walisika sisi tuko tunaongea Kiswahili, akasema sisi tunamsindikiza tu. Kwa hiyo mkaenda mtarudi tu basi, mkatoka Tanzania mpite hapo mtakamata mkataba hapa. Na kweli tulipofika pale tukamata mkataba ya miezi 5.
Kupiga pale.
Tunakulaka pale, hata Koffi alikuwa anakuja kupiga pale, anakutana sisi tuko pale.
Mkataba mnono.
Hiyo ni 5 star hiyo mnene, miaka nani miezi 5 tulikaa pale tunapiga kila Jumapili na Jumapili tunapiga nyama choma nje, lakini kwa ndani nje watu wanakaa huku wazungu juu chini.
Miezi 5, okay. Outdoor yani, okay.
Alhamisi tunapiga kwa ndani ndani ya disco.
Okay.
Vyombo viko tu pale, tulilipwa vizuri, makupone tuko tunakulaka tu ni pale. Na tulipotoka pale tukaenda tena Carnival. Carnival ndio walikuwa wapinzani wao wale ya Safari Park.
Kama kawaida mnachezesha mwenye dawa na
Wakatukamata kule tukafala kule miezi 3. Tulipolimaliza pale miezi 3 ndio tukaendelea sasa mizunguko sasa kupata masehemu mengine sasa ya kupiga piga. Kwa hiyo wakati Felician Muta alikuja akatuchugua, tulipokuja huku joe kabisa kabisa sasa tubadilishe na jina.
Okay.
Joe kakuja ilikuwa Bogos kakuja, joe kakuja sasa FM Muzika International, FM Academia, FM Academia Nzwangu Asumwazwa mjini, The Dream Team joe hiyo ilizaliwa pale.
FM Muzika International. Alright. Alright, sawa. So
Ila nimeenda haraka haraka kwa sababu si unajua tena.
yani hujaenda haraka haraka hivi ndio ambavyo inavyotakiwa kwa sababu pia
Yeah. Ni story itabaki.
wewe ni mkubwa yani, kwa hiyo stori zako zinaweza
Yeah.
Una vitu vingi.
zikaenda kwa episodes nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo ulivyo tena umeinani kidogo hapa imekuwa ni nzuri sana.
Yeah. Na tena pale tulikaa sana, tulipendwa kuanzia mwaka 92 mpaka 97. Nikizani pale tulikutana mabendi wazee sana, kina Samba Mapangala jo alikuwepo pale, ile mabendi ya wakubwa wakubwa. Ni kama sisi tulikuja Tanzania hapo wakati tuliingia.
Hakukuwa bendi ya vijana tukutane, ilikuwa mabendi Mama Kwize, ilikuwa manini watu, lakini sisi ndio tuliingia kama vijana, Na sisi tulionekana kama ile ya Wenge, unaelewa?
Vijana. Generation mpya. Yeah.
Na wakati tulienda Kenya tukakutana pia kina Samba Mapangala, mabendi nyingi, Masupa Mazembe, maana lakini kuona kama ni vijana ilikuwa sina, ndio maana tulibebia maarufu sana kabisa, tukateka vijana wengi na mavie.
Sawa.
Kuna bendi moja kwa kama Wenge Musica Bala, ndio maana kuna tunapiga pale Safari Park kila Jumapili, unakutana wanawake wa nini kuvalia hiyo kwanja ana tena, tulikuwa tulijaza wanawake kuliko wanaume.
Wamejaa pale.
Ah.
Ah, sisi tulikuwa make ilikuwa sisi tulikuwa vijana sana, tunavaa vizuri, tuna nani na job bendi ya vijana.
Binti walikuwa wanavutiwa na nyinyi muonekano wenu.
Na kucheza na choreography na kuvaa, unaona walio kama tunakuja tunavaa kisasa, mnapiga saa ingine masuti tena, voilà.
Mambo yako hayo mzee.
Kaanza kitabu mambo hayo.
Hayo mambo yako.
Ya tuseme Kenya tulipendwa sana na tulitengeneza na tulitoa albamu moja ilikuwa inaitwa Safari Yetu.
Safari Yetu.
Ilipata na kakangu le Chika Chika jua alitoa. Maana wakati alitoka Ulaya akujua kama niko pale. Wakati mimi nilikuwa naongelea sema na anapiga pate, mimi nasema kakangu ni Chika Chika, watu wengine kakako gani hivi sasa. Wakati alikuja alifika kwa Lovilo Ngomba, ndio alikuwa anaenda kukula pale chakula ya Kikongo. Kisha mkwake na Lolivo akanipigia simu, njoo. Sasa alikuwa anajua yule kakangu yuko matata sana mkali, yuko hapa njoo, ako anaaminia, lakini usiseme kama sisi ndio tunakwambia. Na alipofika pale tu nikasema kajile, aliniangalia akasema, ah, William uko hapa, tukakumbatiana, kwa na mwanamke wake mzungu.